Ipo sifa kubwa moja inayowafanya watu wengi kufanikiwa kwenye biashara. Watu wanafikiri kwamba ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji kuwa na mtaji mkubwa. Si kweli. Kuna watu wameanzisha biashara wakiwa na mtaji mkubwa na bado wamepoteza mtaji walionao. Kuna watu pia walianzisha biashara wakiwa na wazo bora la biashara lakini bado wakafeli. Kuna sifa kubwa moja inayowatofautisha watu wanaofanikiwa katika biashara na watu wanaofeli, nayo ni sifa ya kuwa na ujasiri. Ili ufanikiwe katika biashara, unapaswa kuwa na ujasiri wa kuanzisha biashara, unapaswa kuwa na ujasiri wa kukuza biashara, ujasiri wa kutangaza biashara yako. Sasa leo nataka nizungumzie mchango wa ujasiri katika kuanzisha na kufanikisha biashara. Kumbuka Nelson Mandela aliwahi kusema kuwa ujasiri si kutokuwa na hofu. Ujasiri ni uwezo wa kufanya hata pale unapoogopa. Watu majasiri si kwamba hawana hofu au hawaogopi, hapana. Watu majasiri wanaogopa, lakini hofu haizuii kuanzisha biashara. Hofu yao haizuii kuanza kuishi ndoto zao. Nafahamu na ndoto ya kuanzisha biashara muda mrefu, lakini unaogopa kupoteza mtaji ulionao. Unaogopa kwa sababu unaona utaaibika ukianzisha biashara ukifeli. So katika siku ya leo bwana, katika YouTube channel yangu ninaenda kukwambia aina kubwa sita za ujasiri unazozihitaji ili ufanikiwe kuanzisha biashara na kukuza biashara. Kumbuka, unapoanzisha biashara, kitu muhimu si tu kuwa na wazo bora la biashara au kuwa na mtaji mkubwa, pia unahitaji ujasiri ili uweze kuanzisha na kufanikisha biashara. Karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Kama ndo kwa mara ya kwanza upo katika YouTube channel hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Mimi ninaitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha pamoja na biashara niliyeidhinishwa na Benki Kuu ya Tanzania, yani Certified Financial Educator, na ni mwandishi pia wa vitabu vitatu: Kanuni 20 za Fedha, Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara, pamoja na Nguvu ya Kujua. So karibu sana bwana katika YouTube channel yangu. Nimefurahi sana na wewe umejumuika nasi siku ya leo. So katika siku ya leo, kama nilivyokuambia, moja kati ya sifa kubwa ya watu wanaofanikiwa kwenye biashara, watu wanaofanikiwa kwenye biashara ni watu majasiri. Na watu majasiri si kwamba hawana hofu au hawaogopi, hapana. Wanaogopa na wana hofu, lakini hofu haizuii wao kuanzisha biashara, hofu yao haiwazuii wao kuanza kuishi ndoto yao ya kusaidia watu. So katika siku ya leo nataka nikueleze aina sita za ujasiri unazozihitaji ili ufanikiwe kuanzisha na kukuza biashara yako. Moja kwa moja, aina ya kwanza ujasiri, unahitaji ujasiri wa kuanza biashara hata ukiwa na rasilimali chache. Unahitaji ujasiri wa kuanza biashara hata ukiwa na mtaji mdogo. Unahitaji ujasiri wa kuanza biashara hata ukiwa na uzoefu kidogo. Kuna watu wanakwama kuanzisha biashara kila siku kwa sababu anaona mtaji wake ni mdogo. Wakati wewe unasubiri uwe na mtaji wa milioni 10 upange frame Kariakoo, kuna mwenzio anaanzisha biashara kwa mtaji wa 500,000. Biashara hiyo hiyo. Wakati wewe unasubiri uwe na mtaji wa milioni 100 uanzishe biashara yako ya kuuza magari, kuna mwenzio anaanza biashara ya kuuza magari kwa mtaji wa gari moja tu wa milioni 10 au milioni 20. Kwa usiwe perfectionist, anza pale ulipo na kile kidogo ulichonacho. Unahitaji ujasiri wa kuanza biashara ukiwa na fedha kidogo, ukiwa na mtaji kidogo. Watu wengi wamekwama, ndoto yao ya kuanzisha biashara imefeli kwa muda mrefu kwa sababu wanasubiri mpaka awe na mtaji mkubwa, milioni 10, milioni 100, wakati kuna wenzie wanaanzisha biashara kwa mtaji wa milioni 1, kwa mtaji wa 500,000. Sisi tumeelewana eh? Kwa unahitaji ujasiri wa kuanza biashara ukiwa na rasilimali kidogo, ukiwa na muda kidogo. Kuna watu wameajiriwa, wanasubiri mpaka labda wastaafu ndo wapate muda mwingi wa kufanya biashara. Wakati wewe unasubiri upate muda mwingi, kuna mwenzio anaanza biashara kwa kufanya katika part time. Kwa hapa lengo ni kwamba ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji ujasiri wa kuanza biashara ukiwa na rasilimali kidogo. Ukiwa na muda kidogo unaweza ukaanzisha na kukuza biashara. Ukiwa na fedha kidogo unaweza ukaanzisha ukakuza biashara na rasilimali nyingine. Huhitaji kuwa na vitu vingi, mtaji mwingi, bidhaa nyingi kuanzisha na kufanikisha biashara. Hiyo ni sifa ya kwanza, ujasiri wa kwanza unaohitaji, ujasiri wa kuanza biashara ukiwa na mtaji kidogo na ukiwa hata na muda kidogo. Aina pili ya ujasiri unaohitaji ili ufanikiwe kuanzisha au kukuza biashara ni ujasiri wa kuendelea licha ya kukutana na changamoto. Unajua kabla hujaanzisha biashara unafikiri mambo yanakuwa ni mepesi. Tunajua nikipata mtaji milioni 5 nitafungua frame Kariakoo, Kariakoo kuna watu wengi, na uhakika nitapata wateja. Au nikianzia biashara matikiti, nikilima zangu miezi 6 napata mtaji, nimetumia milioni 5 napata milioni 15. Mambo yanakuwa ni marahisi tukifanya calculation bila kuingia sokoni. Sasa ukianza kufanya biashara utakuja kugundua kuna changamoto ambazo ulikuwa hukuzifikiria mwanzo.
So kitakachokufanya uendelee kufanya hiyo biashara ni ujasiri. Kwa ili ufanikiwe kwenye biashara unahitaji ujasiri wa kuendelea kufanya biashara hata utakapokutana na changamoto. Na wakati mwingine ili uweze kuendelea unahitaji kufanya kitu unachokipenda. Kwa sababu kwa kupitia passion unaweza ukafanya kitu hata kama hakikulipi, hata kama umekutana na changamoto. Kuna changamoto nyingi utakazokutana nazo unapoanza biashara. Kuna changamoto ya mtaji bado kuwa mdogo, kuna changamoto ya kupata wateja, kuna changamoto ya ushindani competition, kuna changamoto ya TRA, inawezekana ni changamoto ya mambo ya TRA, hujui chochote, unapigwa kodi kubwa au unapigwa penalty na faini mbalimbali. Kwa kuna changamoto nyingi. Kabla hujaanzisha biashara yoyote, ni muhimu sana ukajua changamoto zinazopatikana katika hiyo biashara. Kama unafanya biashara, kama unaanzisha biashara ya mgahawa ya chakula, unaweza ukajikuta chakula chako unalaza, unatupa, unamwaga chakula. Kwa kuna vitu kama hivyo lazima uvielewe. Lakini sasa utakapokutana na hizo changamoto, unahitaji ujasiri wa kuendelea kufanya biashara hata utakapokutana na changamoto. So hiyo ni aina ya pili ya ujasiri, ujasiri wa kuendelea kufanya biashara hata utakapokutana na changamoto. Courage to continue. Unahitaji the courage to continue. Aina ya tatu ya ujasiri au the courage unayohitaji ufanikiwe kwenye biashara ni courage to believe au ujasiri wa kuamini. Kwenye maisha wakati mwingine unaweza ukawa kile unachokiona wewe unakiona wewe tu. Unaweza kumwambia mtu unataka kuanzisha biashara, inawezekana ni mumeo, mkeo au inawezekana ni wazazi wako. Nataka nianzishe biashara labda ya nguo. Wanaweza wakakukatisha tamaa kwa maneno yao, wakakwambia bwana hautafanikiwa kutokana na sababu mbalimbali. Sasa unahitaji ujasiri wa kuamini katika wazo lako la biashara. Unahitaji ujasiri wa kuamini katika maono na ndoto ulionayo ili ufanikiwe katika biashara. Kuna watu kwa kushindwa kujiamini na kuamini wazo lao la biashara, kila siku wanasema nitaanzisha mwakani, nitaanzisha mwakani. Hawaamini katika uwezo wao wa kufanikisha hiyo biashara. Hawaamini katika uwezo wao wa kuisimamia hiyo biashara. So ili ufanikiwe kwenye biashara lazima ujiamini. Kumbuka, mafanikio yanawafuata watu wenye imani. Lazima uamini wazo lako la biashara, lazima uamini katika biashara yako, lazima uamini katika wafanyakazi ambao unataka uende kufanya nao kazi kwamba wanaweza kukuletea matokeo. Sisi tumeelewana hapo? Courage to believe. Hiyo ni moja ya ujasiri muhimu sana katika biashara. Tena hapa unahitaji ujasiri wa kuamini bila hata kuona matokeo. Kuna biashara zingine zinaweza kukulipa mwaka wa 5. Sasa wewe umefanya mwaka wa kwanza haijakulipa, mwaka wa pili haijakulipa, mwaka wa tatu haijakulipa. Unakata tamaa mwaka wa 4. Kumbe mwaka wa 5 ndo kuna neema yako. Kwa unahitaji ujasiri wa kuamini hata pale ambapo huoni matokeo. Kumbuka mti wa muhanzi wa Kichina au Chinese bamboo tree ni mti ambao unapopandwa chini hauibuki kwa muda mrefu sana, kwa miaka. Yaani ukipandwa chini hauibuki kwa miaka mingi. Lakini kuna mwaka ukifika, I think ni mwaka kama wa 7 hivi, ndani ya miezi 6 unakuwa kwa urefu mkubwa sana, mita nyingi sana. Wakati miaka yote ulikuwa tu uko chini. Kwa hiyo si kwa sababu matokeo unayotarajia hauyaoni basi ina maana hayapo. Hapana. Unapogonga, unapotaka kuvunja ukuta unabidi ugonge nyundo nyingi sana. Unaweza ukajikuta nyundo ya 100 ndio ikavunja ukuta. Si kwamba nyundo ya 100 ndio imevunja ukuta. Hapana, zile nyundo zote 99 zina mchango katika kuvunja ukuta. Unapomwona mtu amefanikiwa mwaka wa 9, haina maana kwamba ile miaka yote alipoteza muda. Hapana, yote ile miaka 9, miaka 8 ilikuwa na mchango katika mafanikio yake. So unahitaji ujasiri wa kuamini bila kuona matokeo. Amini katika wazo lako la biashara, uamini katika biashara, uamini katika kampuni ulionayo. Aina ya nne ya ujasiri unaohitaji ufanikiwe ni ujasiri wa kusimama peke yako. Kuna wakati unaweza ukaanzisha biashara, ulianza na mume wako anakusupport, ulianza na mkeo anakusupport, lakini baadaye unajikuta uko peke yako. Ulianza na wazazi wako wanakusupport, lakini baadaye unajikuta uko peke yako. So ili ufanikiwe kwenye biashara, unahitaji ujasiri wa kusimama peke yako. Kwa sababu wazo la biashara Mungu anakupa wewe. Kwa hiyo wewe tu ndio unaweza ukaiona future katika biashara yako, future katika kampuni yako. Unaweza kuwa ulianza biashara na partner watatu, lakini wa kwanza anakukimbia, wa pili anakukimbia. Kwa hiyo unahitaji ujasiri wa kusimama peke yako. Kuna watu hawawezi kusimama peke yao. Yaani kama alianza biashara akiwa na support ya mmewe, mume wake akiacha kumsupport basi na yeye anakaacha kufanya hiyo biashara, kwa sababu anategemea watu wengine ili aweze kufanikiwa. Ni watu ambao wana tatizo la extrovert disorder, wanaamini nguvu ya mafanikio inatoka kwa watu wengine. Usiwe ni mtu wa namna hiyo. Unahitaji kufanikiwa kwenye biashara, unahitaji ujasiri wa kusimama peke yako. Mke akiacha kusapoti, mme akiacha kusapoti, usiache kufanya biashara. Wazazi wakiacha kusapoti, usiache kufanya biashara. Partner, investor wa kukikimbia, usikate tamaa kwenye maisha yako. Aina ya tano ya ujasiri muhimu unaohitaji ili uweze kufanikiwa ni ujasiri wa kuongelea biashara yako. Kuna watu wanafanya biashara wapendwa, hata wazazi wao hawajui wanafanya biashara gani. Unauza mashuka, una mashoga 6, unakuta shoga yako mmoja tu ndo anajua.
Unauza vyombo kanisani kwako hawajui kama unauza vyombo, kwenye nyumba zako za ibada hawajui, kwenye kikoba chako unakuta hawajui. So lazima uwe jasiri. Uko kwenye daladala, uliyepanda naye kwenye daladala mwambie unafanya shughuli gani. Kila sehemu unayokwenda piga kelele za kutosha, ongelea biashara yako, ongelea WhatsApp, kwenye status, kwenye magrupu, kwenye mitandao ya kijamii, Instagram, TikTok. Uwe una ujasiri wa kuongelea kwenye biashara yako. Ukipata muda tembelea kwenye yale makongamano, masemina, maeventi. Ukifika pale jifanye kama unauliza swali, lakini katika kuuliza swali hapo hapo tambulisha brand yako, tambulisha biashara yako. Unahitaji ujasiri wa kuongelea biashara yako ili uweze kufanikiwa. Kumbuka, si matangazo yote yanahitaji pesa. Kuna matangazo mengine yanahitaji tu ujasiri. Kama hivyo, unaenda kwenye semina, kwenye semina pale utakuta watu 100. Wakisema nani mwenye swali, unauliza mimi nataka kuuliza swali, lakini kabla ya yote mimi naitwa Victor Mwambene, ni mwelimishaji wa masuala ya fedha na biashara. Kwa kama unahitaji ushauri wa masuala ya fedha, biashara, tafadhali nitafute, mimi ni mtu sahihi. Sawa, naomba niulize swali langu. Mheshimiwa, umesema kwamba ili tufanikiwe tunahitaji kuamini. Vipi kama unaendelea hapo? Si unaelewa? Unaanza kwa kuuliza swali. Sio kwenye semina, makongamano yoyote yale, hata kama ya mambo mengine ya kisiasa tu. Wewe jitahidi unakuwa na ujasiri pale wa kuongelea bidhaa au huduma ulionayo. Hakikisha kila anayekujua anajua unafanya nini na unasaidia watu katika jambo gani. Ikiwa hata ndugu zako hawajui unauza nini, ni ngumu sana kutoboa na safari yako ya mafanikio katika biashara itakuwa ndefu sana. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Yes. Lakini aina ya sita na ya mwisho ujasiri unaohitaji ni ujasiri wa kuanza upya baada ya kufeli. Kuna watu walianzisha biashara kwa mtaji wa milioni 10 wakapoteza mtaji kwa sababu waliangushwa na wafanyakazi au waliangushwa na business partner walionao. Baada ya kuangusha na kufeli, walikataa kabisa kufanya biashara. Walisema mimi nitaendelea tu na ajira, sijaumbiwa kufanya biashara. Sasa ili ufanikiwe kwenye biashara na maisha kwa ujumla, unahitaji ujasiri wa kuanza upya baada ya kufeli. Sisi tumeelewana eh? Lazima uwe jasiri kuanza upya. Haijalishi umepoteza mtaji gani. Cha muhimu ni kwamba baada ya kufeli jifanyie tathmini. Je, kilichonifelisha ni nini? Je, nilikuwa na kauli mbaya kwa wateja, poor customer service, au nilifeli kwa sababu nilikuwa sijitangazi, au nilifeli kwa sababu ya ushindani, au nilifeli kwa sababu nilichagua eneo baya la biashara, location, au nilifeli kwa sababu ya wafanyakazi, nilikosea kuajiri wafanyakazi, au nilifeli kwa sababu ya misimamo yangu, au nilifeli kwa sababu ya ugumu wangu wa kutaka kujifunza na kujiendeleza. Jichunguze ujue ulifeli ya wapi. Moja kati ya vitu ambavyo nawasaidia watu ni kujua waliofeli kwenye biashara walifeli wapi. Kuna mtu mpaka leo amefeli kwenye biashara zaidi ya 4 na hajui alifeli kwa sababu gani, hajui ni nini kimemkwamisha kufanikiwa. Sasa ili ufanikiwe kwenye maisha yako ni lazima uwe na ujasiri wa kuanza upya baada ya kushindwa. Na muhimu zaidi, usianzishe biashara ikiwa haujui biashara iliyopita kilichokukwamisha na kukufelisha ni kitu gani. Asante sana bwana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu bwana. Mimi nina vitabu vitatu ikiwemo hiki kitabu cha biashara. Unahitaji kujifunza mambo mengi kuhusu kuanzisha na kufanikisha biashara, soma kitabu hiki. Kitabu nimeeleza hatua kwa hatua jinsi gani unaweza ukaanzisha biashara itakayofanikiwa. Kitabu kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu ni 20,000, popote ulipo Tanzania unaweza kukipata. Nina kitabu changu cha pili kinaitwa Nguvu ya Kujua, kinaeleza mambo 16 unaopaswa kuyajua na kuyazingatia ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Nina kitabu cha tatu kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaeleza misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Hiki ni kitabu kinaeleza mambo ya akiba, kuweka akiba, sehemu sahihi za kuweka akiba, kinaeleza pia uwekezaji kwenye hisa fungani, uwekezaji pia wa pamoja UTT. Ni moja ya sehemu bora sana ya wewe kuwekeza UTT, itakusaidia. Nimeeleza humu. UTT ni sehemu ambayo unaweka akiba, fedha zako zinaongezeka na ni inafuata watu wenye kipato kidogo, unaweza kuweka 5,000 5,000, 10,000 10,000 na zaidi. Na mwisho pia tuna duka letu la vitabu kama unavyoona hapa, tuna vitabu vingi vya Kiingereza na vya Kiswahili. Hapa tuna vitabu kama Rich Dad Poor Dad, Richest Man in Babylon, Psychology of Selling, Psychology of Money, tuna vitabu vya Love Language, tuna vitabu vingi sana. Kwa karibu sana dukani kwetu tuna vitabu original tu vya Kiingereza na vya Kiswahili, vya fedha, biashara na mafanikio. Vipo vya kwangu na vya waandishi wengine. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki. Tafadhali usiache kusubscribe katika YouTube channel hii ili wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea somo jipya. Ni kupata vitabu hivi, wasiliana nami kwa namba za simu 0744126640, 0744126640. Na zaidi nifuatilie kwenye mitandao yote kwa jina la Victor Mwambene. Asante.